Zawadi ambayo tutaka tutoe leo, hadithi iko kwenye Jamiu Tirmidhi na Sunan ya Abi Daud. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au alitoka miongoni mwa tabi'i, alitoka Madina akaenda wapi? Akaenda Dimashq, leo inaitwa Damascus, Syria. Alienda Syria kumfata sahabi wa Mtume ambaye ni nani? Sahabi maarufu alikaa katika jamia ndani ya Dimashq, akawa anafundisha Qur'ani na qiraat. Abu Darda alihama Madina akaenda wapi? Dimashq, kwa ajili ya kueneza Uislamu na ilmu. Huyu tabi'i alitoka Madina kwenda Dimashq kwa ajili ya nini? Kufata hadithi. Na zamani ilikuwa hawahitaji elimu ya nahwu, hawahitaji ulumul ala kama usul fiqhi, sarf, kama anavyosema sahib al-manzuma Maraqi Saud, anaitwa Sidi Abdullah Shanqiti, anasema أول من ألفه في الكتب محمد بن شافع المطلبي وغيره كان له سليقة مثل الذي للعروب من خليقة. Kwamba wa kwanza kutunga usul fiqh nani? Imam Shafi'i ambaye amezaliwa mwaka 150. Lakini je, kipindi cha Mtume ilikuwa kuna usul fiqh? Ilikuwepo, lakini ilikuwa ndani yao. Leo kwa nini unasema ng'ombe usemi ng'ombe? Kuna kanuni nakwambia hivyo. Kuna kanuni. Kuna kanuni umejifunza darasani ukafundishwa ukiwa mdogo, usiseme ng'ombe, sema ng'ombe. Hakuna. Lakini iko ndani ya salika yako, iko ndani yako. Masahaba nao walikuwa hivyo hivyo, wanajua misingi ya usul fiqh kushinda mimi na wewe, lakini haikutungwa kitabu kama kitabu. Sawa? Huyu akatoka. Zamani ilikuwa elimu ni hadithi. Mtu akisikia maneno ya Mtume anafahamu moja, mbili, tatu. Sawa? Tofauti na zama hizi, lazima usome nahwu, lazima usome sarf, lazima baadhi ya sehemu usome balagha, lazima usome qawaid ya lugha al-arabia. Ukiingia kwenye Qur'ani lazima usome tafsiri, misingi ya kujua tafsiri ya Qur'ani kabla kuingia kwenye tafsiri. Kwa hiyo ujinga umekuwa mwingi, elimu zikawa nyingi. Sawa jamani? Zawadi Abu Darda anamwambia yule Kathir ibn Qais, na kwenye riwaya nyingine ya Jami' Tirmidhi ni Qais ibn Kathir, alimuuliza hujaja Dimashq kwa biashara? Akasema hapana. Hujaja Dimashq, mashekh, Madina mpaka Syria, tena kwa mwendo wa miguu au farasi, sio kama sasa hivi unapanda ndege, ni mbali sana. Lakini safari ilikuwa kwa ajili ya kitu ambayo nini? Hadithi ya Mtume. Akamuuliza tena, hukuja kwa sababu yoyote kidunia? Akasema hapana, nimekuja kufuata hadithi moja. Abu Darda pale pale akampa zawadi, ambayo zawadi nataka mimi na wewe tusikie. Mtume akamtajia hadithi ya Mtume. Mtume anasema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, atakayefuata njia kwa ajili ya kwenda kutafuta ilmu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi katika njia yake ya kuitafuta pepo. Si hivyo tu, akaendelea kusema, anasema mpaka malaika wanashusha mabawa yao chini kwa ajili ya talibul ilm ridhan bima yasna. Si hivyo tu, yote vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, hatta alhitanu fil bahr, mpaka samaki ndani ya bahari wanakuombea wewe Mwenyezi Mungu msamaha. Kwa sababu gani? Mwanafunzi wa elimu ndiyo tunu. Utaokoka vipi na uchafu uliomo dunia hii? Sasa hivi kuna uchafu wa kila aina, na hadithi ya Mtume anasema itakuja zama fitna itaingia nyumba ya kila mtu, haitoacha nyumba ya Muislamu yoyote. Mtume alisema maneno haya. Sheikh Fauzan anasema ile fitna ile Mtume alitaja ndiyo leo hii social media. Mwanao yuko chumbani pembeni yako, yuko chini ya shuka amejifunika, lakini yuko ndani ya kufru. Mwanao yuko pembeni yako chini ya shuka, nyumba moja, hajaenda kuitafuta maasi, lakini anafanya maasi ya kubwa, kwa sababu fitna imekuwa nini? Dakika mbili unaipata fitna. Utajilinda vipi na hii fitna? Kupitia elimu, sio mawaidha. Mawaidha yana nafasi yake, Lakini elimu ndiyo tochi ya wewe kuweza kutembea katika giza totoro. Mtume anasema katika zama zake, nikifariki mtaona mambo mengi, wa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Suluhisho nini? Fa alaykum bisunnati. Tena akasema Mtume, akataja wasf, adhu alaiha binawajid, yang'ateni sunna zangu kwa magego, kwa sababu fitna itakuwa ni kubwa, mambo yatabadilika, na mambo yamebadilika kushinda zamani, na kila kadri muda unavyozidi matatizo yanakuwa. Sheria imemwambia yule ambaye ameshindwa kuoa afanye nini? Mtume anasema ya ma'shara shabab, akiwa Abdullah ibn Mas'ud kwenye hii hadithi alikuwa akitajwa, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa inna lahu wija, wija ay wiqaya. Saumu ni kilindo kwako, ni ngome kwako kutokana na maasi. Usipokuwa na mke na mwanamke, kama huna mume, maasi ni rahisi kwako kufika, huna sehemu ya kuitoa. Sawa? Basi shikamana na nini? Nafunga. Zamani ilikuwa maghrib, jua likizama, watu wote wanaingia ndani kufanya nini? Kulala. Hakuna mtu kutoka. Lakini sasa hivi wanasubiri magharibi ingie ndio mambo yaanze. Sasa mtafunga mpaka usiku, ishakuwa ngumu. Kwa hiyo ni kupitia elimu hii, na faida ya kutafuta ilmu ina faida kubwa. Mwenyezi Mungu anakufadhilisha. Tena kwenye hadithi ukisoma, Mtume anasema nini? Yaltamisu, hajasema yasluku, yanwi, kasema yaltamisu. Lams hii ni yaftailu, ambaye asili yake nini? Yaltamisu, anagusagusa, anatafuta njia ya kwenda kutafuta ilmu, lakini kwa njia ya kunini? Hii ni kawaida ya nani? Akitembea anagusagusa. Mashekh, kipofu. Hata kama utaifuata njia ya ilmu kwa mwendo wa kipofu, ni njia yako ya nini? Ya pepo. Tulisema Mtume katika miujiza alipewa jawami'ul kalim, anataja neno moja inaingia mambo mengi. Tumesoma kwenye hadithi ya kwanza, innamal a'malu binniyat. Imamu Shafi'i anasema hadithi hii inaingia milango 70 ya fiqhi, na Mtume alisema nini? Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Bas, lakini inaingia milango mingapi ya fiqhi? 70. Na Imam Ahmad anasema nini? Ni theluthi ya nini? Ya dini. Tayib. Kwa hiyo hapa mnachokisoma na Abdullah ibn Mubarak, watu walikuwa wakimwambia umejifungia ndani sana, hatukuoni. Akasema mimi sikai na nyinyi, nakaa na Mtume na masahaba zake. Abdullah ibn Mubarak amefariki mwaka 181. Mwaka 181 Abdullah ibn Mubarak amefariki. Maanake baada ya Mtume kufariki, Abdullah ibn Mubarak amekuja baada ya karne moja mpaka mbili. Wale akamwambia unachocheza shere, unakaa na Mtume na masahaba zake, wakati Mtume akashafariki na masahaba washafariki. Akasema kupitia nini? Hadithi. Kupitia. Kwa hapa tunakaa na Mtume na nani? Na masahaba zake. Mwenyezi Mungu atupe nia iliyokuwa njema. Tayib, hadithi ya tatu. Zawadi mmeipokea? Haya,